Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote neno kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyotupa uhai, tumeweza kudiriki katika kushiriki katika kikao hichi cha Bunge, na miaka mitano sasa ndio inaisha, na hakika Mwenyezi Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Tuna kila sababu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Mheshimiwa Spika, kwa sababu tuko ndani ya Bunge, binafsi naomba nikupongeze sana Mheshimiwa Spika. Wewe umekuwa kiongozi wa aina yake, na nadhani kwa sababu umepikika muda mrefu sana. Spika wetu nadhani ni miongoni mwa maspika sengine wachache waliopita katika mkokotoo wa aina mbalimbali, ndio maana umekuwa mahiri na unatuweza kutuvusha hata wakati mwingine, hata upepo ukivuma vipi, lakini bunge lako limekuwa stable. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, binafsi naomba sana nimpongeze Mheshimiwa Rais. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waliopitia vyombo vya habari kuanzia juzi, jana na leo, kuna habari nyingi zinazungumzwa duniani. Na hii yote ni kwamba mimi naamini ni rais wa chaguo la Watanzania ambaye Mungu ametupa kwa kipindi hichi. Kwa kweli binafsi tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya. Mheshimiwa Spika, wajumbe wamezungumza hapa wa bunge lako hili kujadili maoni ya Mheshimiwa Rais na maono yake. Amekuwa rais wa kipekee kwa kweli, naomba nizungumze ukweli. Na ndio maana nilikuwa na wakuu wa mikoa siku moja wakati tunakagua standard gauge, nikasema hata rais ajaye ana changamoto kubwa sana wa miaka hiyo atakayokuja kuvaa, atatoka na swaga la aina gani, yote mkubwa huyu amemaliza. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa rais huyu. Lakini nimpongeze sana kakangu Mwinyi na wizara yake. Kwa kweli kwa kazi kubwa anayofanya na jeshi lake kwa ujumla wake, ni wizara imetulia sana. Na hakika leo hii tukitimiza mwaka huu wa 5, wizara hii ni muhimu sana, na hasa kutokana na kazi kubwa aliyofanya rais wetu. Maana ukiipima Tanzania ndani ya miaka mitano kuna mambo yanapaswa kulindwa, na hasa jeshi letu lazima liwe jeshi madhubuti. Na ndio maana sana nimshukuru sana Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa anayofanya. Leo hii Watanzania wanashuhudia hakuna sehemu iliyoachwa katika taifa letu hili. Ukizungumzia swala zima la umeme kwa ndugu yangu kakangu Karemani pale, kazi kubwa iliyofanyika wa ujenzi wa miundombinu hii lazima ilindwe katika usalama wa nchi yetu. Sio wote wataotamani swala zima la uwekezaji katika swala zima la umeme wa pale Rufiji, sio wote wataotamani. Wengine wanataka jambo lile liharibike katika fraction of second. Sio wote wataotamani. Wata wa ukanda wakati hapo Kalemani amepambana ujenzi wa usongo wa umeme wa KV karibuni 400 umejengwa. Wengine watamani miundombinu ile iharibike watu wapate frustration. Kwa dadangu Jenista Mhagama kule hali yao ilikuwa tia maji tia maji, hata umeme hawana, wanatumia majenereta. Leo hii nchi yote imekuwa connected, sio wote wanaotamani. Lazima jeshi liweze kusimama vizuri. Nchi yetu tunaishuhudia jinsi gani ujenzi wa reli hii. Tuzame ndugu zetu wa jirani hapa, miundombinu yao ya standard gauge iliyojengwa, afu compare na sisi. Fedha za walipa kodi wa Tanzania, jeuri ya Watanzania kupitia Dr. John Pombe Magufuli. Reli ya mfano inayojengwa standard gauge ambayo wengine wanatamani jambo lile liharibike, sio wote wanaotamani. Lazima vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi letu liwe imara. Lakini ukiangalia katika upande mwingine, nchi yetu imekuwa na kadhia kubwa sana. Ajenda ya ndugu yangu hapa Dr. Biteko, swala la madini, jinsi gani nchi yetu ilikuwa inapoteza rasilimali madini, lakini nchi ya Tanzania sasa hivi inaanza kuwa kiigizo kizuri kwa ajili ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Wanaweza wakapatikana watu wabaya kuharibu mifumo hii yote tuliyokuwa nayo. Lazima tuwe na jeshi imara la ulinzi na usalama. Lakini ukienda katika nyanja mbalimbali, Leo hii watu wote wanashuhudia jinsi gani uwekezaji katika sekta ya afya. Tumezungumza sana humu ndani. Nchi yetu ilikuwa inataabika. Nakumbuka Kigangwala wakati ule na UMMY Mwalimu anahangaika pale, ukiangalia pale hospitali yetu ya Muhimbili. Lakini kazi kubwa iliyoshushwa mpaka huku chini leo hii, kila mahali ambayo jambo halionekani lilikuwa linaonekana sio jambo la kuwezekana, leo hii kila ukienda mpaka vijijini kule uwekezaji mkubwa umefanyika. Sio wote wanaotamani. Tunaweza tukapata waharibifu wachache wakataka kuiharibu nchi hii. Lazima tuwe na jeshi imara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimpongeze sana Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa wanaofanya katika taifa letu hili. Tulishuhudia leo hii watani zangu wa Nyamwezi, wa Tabora na Sikonge kule, uwekezaji ambao Dr. Mpango anahangaika pale na ofisi yake na dadangu Kijaji. Leo hii maji yanakuja yanakwenda Tabora, watu wanaona kazi inayofanyika. Na sio mradi huo pekee yake, isipokuwa nchi nzima kazi inayofanyika. Hivi ni kweli watu wote watautupenda? Wengine kutoka ndani na wengine kutoka nje watatamani mambo hayo yaharibike. Kwa hiyo lazima tuwe na jeshi imara litaloweza kuilinda nchi yetu katika vipindi vyote. Kwa hiyo binafsi naomba kuunga mkono bajeti hii kwa nguvu zote, lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa leadership yake anayotuongoza katika taifa letu hili. Mheshimiwa Spika, taifa letu leo hii kama ninavyofahamu sio kisiwa. Dunia nzima imekumbwa na tatizo la ugonjwa wa Corona. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa leadership yake. Mara nyingi tunaambiwa be yourself katika uongozi, kuwa kama ni wewe. Rais Magufuli ameamua kuwa yeye kama yeye kuliongoza taifa letu hili kipindi hichi. Tunampongeza sana na naomba Watanzania wote tuungane na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wapongeze Watanzania na hasa kutekeleza ile siku ya nyungu, wiki ya nyungu, niwapongeze sana Watanzania. Leo Mheshimiwa Spika, ndo tunakamilisha siku yetu ya 6 katika ile wiki yetu ya nyungu. Niwapongeze Watanzania wote, wasanii, viongozi, wana kijiji, kila mtu katika eneo lake, tumefanya kweli kweli. Hii vita haichagui silaha. Wewe piga nyungu yako vizuri, kunywa juisi yako ya tangawizi, kula matunda yako. Na bahati nzuri Mheshimiwa Spika, kuna habari ninazipata katika message, wanasema bwana, tumejaribu nyungu, inaonekana kwamba sio ugonjwa peke yake, isipokuwa inarekebisha na mambo mengine. Watu wamesema kabisa kijasho kikitoka ukitokana kule, basi shughuli inakuwa pevu kweli kweli. Ninashukuru sana ndugu zangu. Kwa hiyo kama taifa, na kweli tuna kila sababu ya kujivunia katika eneo hilo. Lakini ndugu wa Tanzania na Mheshimiwa Spika, tufanye maombi sana. Katika maombi mara nyingi sana tunaambiwa tuigize kipindi cha baba yetu wa imani Ibrahimu. Na mimi naomba sana Mungu atunusuru katika janga hili. Mungu wakati Ibrahimu wa kipindi kile anaingizwa katika moto au Abraham, basi akasema ewe moto kuwa salama na amani kwa Ibrahimu. Tuendelee kuomba Mungu hivi virusi vya Corona viwe salama na amani kwa Watanzania. Mheshimiwa